Mimi naitwa Juma Saidi Rando, ndiye mkuu wa wilaya ya Hai katika mkoa wa Kilimanjaro. Zoezi la sensa linaendelea vizuri mpaka sasa hivi na kwamba watu wote wanaendelea kutoa taarifa zao, nikiwemo mimi mwenyewe. Karani amefika kwenye eneo langu ninaloishi na tayari ameshachukua taarifa zangu. Nashukuru Mungu kwamba nimeshahesabiwa. Na niwaase au niwatake makarani wafike maeneo yao wanayotaka kufika katika siku hizo ambazo zimewekwa za kuchukua taarifa.
Jina mimi naitwa Upendo Wela, ni katibu tawala wa wilaya ya Hai. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza Watanzania wote, tukianza na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana siku hii ya leo ni siku muhimu kabisa, siku ya sensa ya watu na makazi kwa taifa letu la Tanzania. Na kama ambavyo tumeshuhudia hivi punde, na mimi nimetoka katika kukamilisha zoezi hilo la kuhesabiwa, mimi pamoja na familia yangu ama na wakazi au wanafamilia wangu ambao tumelala nao katika kaya hii siku ya kuamkia tarehe 23. Lakini muhimu ni kwamba zile taarifa ambazo zimeamkia tarehe 23 ndizo taarifa ambazo mkuu wa kaya anapaswa kuwa nazo, which means watapita, lakini wakukute ukiwa na taarifa za kuamkia tarehe 23 ndizo taarifa ambazo zinatakiwa. Kwa maana hiyo tuendelee kutoa ushirikiano ili basi zoezi liweze kukamilika kwa ufasaha na mwisho wa siku makarani, lakini mwisho wa zoezi zima tuweze kupata taarifa ambazo ni sahihi ambazo zitakwenda kutusaidia kama taifa na wananchi wote kwa ujumla.
Kwa majina anaitwa Edmund Rutaraka, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Hai, lakini ndiye diwani wa kata hii hapa tuliopo, kata ya Muungano. Kwa ujumla, mimi kama mwananchi tayari nimeshahesabiwa, lakini kama kiongozi pia nimeshahesabiwa. Sasa natoa wito kwa wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Hai. Kwa jumla maswali yote yanayoulizwa pamoja na wingi wa maswali, lakini maswali yote ni ya kirafiki ambayo naamini kabisa watu wote tukitoa ushirikiano basi tutakwenda kupata idadi ya watu na makazi kwenye maeneo yetu, hasa halmashauri yetu ya wilaya ya Hai katika ubora wake, ili tuweze kuleta maendeleo kwenye wilaya yetu ya Hai.